Naam, barabara kabisa. Kwa mara nyingine tena, karibu katika uchambuzi wetu wa kimichezo. Lakini leo tutaangalia sakata kubwa ambalo linamhusu mchezaji wa klabu ya Yanga African Feisal Salum Abdallah Feitoto, ambapo klipu zimezidi kuenea za mama yake mzazi na Feisal Salum Abdallah Feitoto akizungumzia sakata la mtoto wake wakati alipokuwa ndani ya klabu ya Yanga, hususan wakati wa mazingira ambayo alikuwa anaishi. Zimesambaa klipu mbalimbali ambazo mamake Feisal Salum Abdallah Feitoto akisema kwamba mtoto wake ameteseka kwa muda mrefu ndani ya klabu ya Yanga African. Sasa yeye mwenyewe ameona ni muda wake muafaka kuweza kuzungumza hadharani, hususan katika vyombo vya habari media. Lakini mamake Feisal Salum, kauli ambayo imeleta gumzo katika mitandao ya kijamii ni kusema kwamba ilifikia kipindi Feisal Salum Abdallah Feitoto akila ugali na sukari, kitu ambacho ukikiangalia kwa ufasaha, je, ni kweli ama si kweli? Lakini mimi nipata kujiuliza, kama mchezaji anapokea takriban ya shilingi milioni 4, achana na shilingi milioni 4, kuna posho ya kila mechi na kuna bonus ambazo anazipata kila mchezo ambao anacheza. Je, kama mchezaji anapokea shilingi milioni 4 anakula ugali na sukari, sisi ambao kazi zetu ni za kubangaiza hapa na pale, ambazo hatujui kama tutapata kazi ama hatutapata kazi, je, tunaweza kula nini? Bana, mimi sijui, lakini kupitia katika mitandao ya kijamii ndicho ambacho kimezagaa. Vile vile leo sakata la Feisal ambapo ni tarehe 2 mwezi wa 3 2023, tayari Feisal Salum amewasili pale viwanja vya TFF kuweza kusikiliza shauri lao ambalo linamhusu yeye na klabu ya Yanga African. Ili kupata udaku mbalimbali, usikae mbali katika YouTube channel yetu ya JUU Media ili uweze kujionea vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea ndani ya klabu ya Yanga African pamoja na sakata la Feisal. Lakini nikwambie tu Feisal ameongozana na Jozima, akiwemo mwanasheria yake Fatuma Karume, lakini akiongozana na mama yake mzazi pamoja na kaka yake. Lakini nikwambie tu Yanga African wamemchukua mwanasheria wao. Je, ni kipi ambacho unaendelea kukijua? Hebu usikose kuwa nasi katika YouTube channel yetu ya JUU Media ili uweze kujua muafaka ambao umetokea ndani ya sakata zima la Feisal Salum na klabu ya Yanga African. Lakini nikwambie tu mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, sakata hili la Feisal ni kubwa, na kama ulivyoona kipindi cha nyuma hadi viongozi wa kiserikali waliliingilia kati sakata la Feisal kusema kwamba mzozo huu Yanga na Feisal wakae wamaliziane. Lakini leo tutafahamu, je, Feisal atarudi kambini ama Yanga African watamruhusu Feisal Salum Abdallah Feitoto kuweza kuondoka katika klabu ya Yanga Africans? Kaa nasi ili uweze kujua mengi kupitia ndani ya YouTube channel yetu ya JUU Media. Ni mimi mtangazaji wako Zube Presenter ambaye nimekuletea dondo fupi ambayo leo Feisal Salum tarehe 2 mwezi wa 3 amewasili katika viunga vya TFF na akiongozana na mwanasheria wake mkuu na mzungumzia Fatuma Karume. Mimi naitwa Zube Presenter, kaa nasi ili uweze kupata mengi.